Hey, hello, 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 fellow Kenyans. I am Ndichu the Activist, and this topic is House of Tricks in Politics. And today I will explain about what is constitution, and because I'm also a political analyst, I'll talk about politics kidogo. Please bear with me. Eh? So today's topic is House of Tricks, and I will start with what is constitution. So constitution is a body of rule that establish the main institution of government and regulate how they operate and how they relate to each other as a subject. So as a subject, subject ni sisi sasa. So inamaanisha, acha ni explain na Kiswahili because na Kizungu inakaa ngumu kidogo. Is a body of rule that establish the main institution of government and regulate how they operate. Inamaanisha hivi, serikali, institution of government, venye government iko na institution, iko na kama executive and judiciary and legislature. So constitution wanga ina regulate, inaangalia venye government na hizo articles and na hizo seme kama institution, how they operate. So kuna three type of article in a constitution. Article number one is executive. So executive consists of how the government is ruling daily, and this consists of governors, president, MPs, MCA and those other staffs. Yes, so executive branch ya kwanza ni executive, and yeah, ya pili ni judiciary, na hapa ndio Kenya judiciary imekufa, na I'll say this without any doubt that judiciary ya Kenya imekufa. Na as I said last time, the only legacy yenye President Uhuru Kenyatta anaweza acha is reshuffling the judiciary, because judiciary iko na shida at first. Secondly, because judiciary ikikufa, hata forces zenyewe kama DCI and EACC wanashindwa kushika wenye wako na corruption because judiciary yenyewe imekufa. Na judiciary sahi ni na tumeona cases mingi zenye hazijapita. Ya kwanza ni mtoto wa AG Mutyambai. Yaani Mr. President, imefika mahali watoto wa watu wanauliwa kwa barabara because of this criminal sons of this official, big official, and this must stop. Yani what if ni mimi nilikuwa na hiyo gari nimegonga watoto wenyewe, and this child of Mutyambai should be arrested and arraigned in court. Wachani kuficha mambo zingine because ameua, these are two lives of people, ameua and ameenda hivyo, unajua, so painful to see, man. And another thing yenye judiciary imekufa, tumeona cases like now, tumeona cases zenye kuna watu wa follow court orders. One of them is Miguna Miguna's court order. Yani judiciary imekufa. In short, judiciary imekufa. And another example that I'll do this, I'll talk the truth because the truth helps, eh? One of the things zenye judiciary imekufa is that prove that the judiciary imekufa ya Kenya is corrupt government official are not charged on graft. And when here are the proofs, eh? That no one is brought to book And these scandals zimeenda tu hivyo na zimeisha. Na one of the proof is NYS scandal. Waiguru sijamuona kotini from the scandal ya NYS. Na kuna msee anabonga, na kuna msee anaongea. That's why naambia mayouth wanafaa amke. And this country need revolution. It's only revolution that will help this country. Wako wapi wakina Professor Lumumba? Wako wapi? And there's many, many people who can revolutionize this country because ni kubaya, ni kubaya. Another scandal yenye inaniuma sana, and this imefanyika na one of the people wenye wanajifanyanga ni wenye nchi. Wenye nchi kitu gani? KEMSA scandal. Nyokabi Kenyatta, please. Rudisha pesa ya KEMSA. Because I want to explain this, eh? I know huwezi pelekwa mahali, I know huwezi shikwa, lakini let me try because naona ni kama mmesahau. Mmesahau that kuna pesa zingine hazifai kuibiwa. Nyokabi Kenyatta, sikiza hapa. I want to tell you this. Umeiba pesa ya madawa. And one of the things zenye uelewi ni kama mwanga muelewi, yani mnajifanya, I don't know, sijui vile explain. Mnajifanya venye this country is yours, but tunakubali kuna pesa haifai kuibiwa. At first one, uko na aunties, you have your grannies pale Geshagi Gatondo, you have your cousin, your grandson, your niece wenye wako Gatondo, and they need those products, they need those medicine when they get sick. And Nyokabi Kenyatta, listen here. Wewe ukigonjeka upate emergency, the same same hospital ndo unapelekwa. Try to understand. COVID funds, pesa ilienda kwa ofisi ya Mutahi Kagwe. Yet Mutahi Kagwe kwa ofisi. You know, sometimes vitu zingine, Mutahi Kagwe should be sacked. Anafaa ende nyumbani. Hiyo ofisi inafaa ikuwe na mtu mwingine at first, because haituwezi kuwa mnaiba kila kitu ya nini. Mnakuwa tuna sense of harm, unajua? And I want to ask these people, starting with Mutahi Kagwe, I really respect the president. So I want to ask this question, eh? Do you sit down and ask yourself, what is life? Is life killing people? Like ghettos, at killing activists, is life killing people? You should ask yourself that. Is life money? Mko na pesa, mko na pesa, but hamtosheki. And this goes to these three families, eh? First family, Kenyatta family, mna pesa yani. Hamtosheki. Because hizi pesa mko nazo is too much. And people are dying. Tunaenda, man, tunaacha hizi vitu hapa duniani. So, venye mnafinyilia na nchi, ndio pia nyinyi mnaenda. You know, you are dying. Hizi vitu utaziacha hapa. Utafute, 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 utafute. Mjifanye venye nchi ni yenyu. Hizi vitu mnaacha hapa duniani. Right? So I want to ask these big families, eh? KenyattaFamily, Moifamily and Raila family, Ruto family kidogo kidogo. But let me ask you something. Let me ask you this, eh? Mnakaanga chini hivi mnafikiria what is life? What the meaning of life? Because kazi yenu tu ni kuiba, mnaingia kwa serikali, mnaiba, mnajifanya nchi ni yenyu. But yet mnakufa na mnazikwa hapa, the same same country ndio mnazikwa. So it's high time Wakenya waamke, because sifurahii mkibomolewa watu mahali kama Ruaraka. Hao watu wako na watoto. Yani ni vibaya. Yani it is very bad. Venye mna evacuate watu, it's very very bad. Because wale wasee wako na watoto, kuna magonjwa huku nje. Ndio hiyo kuna corona, watu hawana pesa. You know, kuna vitu mnafaa mu understand. And ikifika mahali sasa Watu wanauliwa na wenye wanaua wanajulikana, hawashikwi. It is very, very bad. Example, Obado man aliua msichana wenyewe Sharon, but hakuna mahali alipelekwa, sahii hajashikwa, no charges, kesi zake zilisahaulika. Kuna kijana hapa Nairobi alipiga mtu risasi na inaonekana risasi alipiga mtu risasi, but hakuna mahali alipelekwa. So mahali tunaelekea ni mahali pabaya. So Kenyans need to wake up na mfungue macho because we are democratic country. We are democratic country na yani tunafaa tuamke. It is very, very bad, eh? Mahali watu wanauliwa na hakuna mahali wanapelekwa, wengine wanajifanya ni wenye nchi. Hii nchi ni kila mtu. This country is for 47 million people. Na watu hawafai kuonyeshana venye, yani mahali ikifika mahali hata kesi haiwezi enda mahali juu ya pesa. It is very, very bad. Judiciary must be reshuffled because it is very, very bad. Inaonyesha picha mbaya sana. So another article for our constitution is legislature. It's a branch that makes the law. It considers debate pale kwa parliament and votes in our law. Yes. This consists of our National Assembly and Senate. So in Kenya, people who are supposed to amend laws are MPs. As a Kenyan citizen, sikufurahia kuona, but hata ma MP mwenye mnachagua wa Kenya, jaribu kuangalia pale kesi parliament. I try to see, I saw Aden Duale akiongelea mapenzi. I think I have that clip. Vile siwezi cheza hapa. So yani kabla kwenda kwa amend mashida za Wakenya pale parliament, kazi yao ni kupiga kelele na venye wataongezewa mshahara na venye judiciary itabadilishwa and yani ongelea mashida za Wakenya, venye watu wanabomolewa Ruaka, venye vijana watapata kazi waache kuliwa kwa ghetto. Hizo amendments hatuzipati pale kwa bunge. Zile tunasikia kwa news ni mara oh mshahara yao iongezewe, mara oh vitu zingine hata siwezi sema hapa. And let me try and talk politics kidogo because I'm also a political analyst, eh? So I want to talk about politics kidogo. Now I want to talk directly, you know. I want to talk directly that Raila, you can never be a Kenyan president. And I'm not trying to incite, eh? I'm not trying to incite. I'm just passing a message to you, eh? And I will withdraw this after I've explained, eh? Why am I saying that Raila Odinga can't be Kenyan president? One, tunafaa tuangalie history from 2007, 2012, 2013, and yes, and 2017. Raila umesimama and hujaipatiwa kiti, hujaichukua. You had numbers in 2017, you had numbers in 2013, but you had numbers in 2007, but you have never picked. Shida iko wapi? Don't think that these Oka leaders, those Oka wazee, tycoons, that can give you that seat. Sasa wanakudanganya, wanakuzungusha, wanakuzungusha, lakini next day ikifika you won't get that seat. And let me explain the reason. 2017 you had number, 2013 you had number, 2007 you had number. Have you ever picked the seat? So Raila Odinga, and this message is for Raila Odinga. Hii kiti huwezi pewa na these Oka leaders. Hawa Kikuyu, Kiambu, those leaders, those tycoons can't give you that seat. Number one, You should ask yourself. 2017 wakukupea, 2013 wakukupea, 2007 wakukupea. What will make them give you in 2022? What will make these Oka wazes give you that seat? That is the question you should ask yourself. And let me give you this round. If you want to pick this seat, presidential seat, Mr. Raila Odinga, one thing you should do, you should take one of your allies and support him and push him into the presidency seat for you to beat this system and deep state and also these Oka wazee tycoons. One of the things you should do is you take one of your allies and support him to the presidency. And message to Ruto also. I know Ruto is very smart. And this applies to Ruto. I know Ruto is very smart about politics. And this message goes to Ruto. Ruto, you too. These local leaders can't give you this seat of presidency. So what will you do? You should look for one of the best allies of yours and support him to presidency. That's the only way you can pick this seat. Yes. To beat deep state, you must be smart. The local leaders are very smart and they are not ready to give out this seat easily. So you need to be smart, Ruto and Raila, to beat deep state. And yeah. And this country needs revolution. It needs very focused youth because mahali tunaelekea ni mahali pabaya. And let me explain this. 2022 ikifika, mchaguane wa Kenya. Kindly have mindset. Have a very good mindset. Ukijuanga huu mwenye unachagua atakuletea nini. Youth mkichaguana, mnafaa mnijiulize, huyu leader tunachagua ataletea youth nini? Because sijasikia youth wakitajwa mahali popote. Nimesikia Raila akidanganyana atapeana 6K. Man, mnafaa muamke youth. Ruto anadanganyana ati atatoa watu CRB. Tangu lini mtatoa aje watu CRB? Tunataka makazi, hatutaki CRB. Unajua? Vijana wamereform ghetto, wanataka kufanya kazi. Wameingia makawash, wameingia majob. And we want this seat, big seats, unajua? Like Mutahi Kahiga should go home. Ofisi yake imeiba pesa ya KEMSA, pesa ya COVID, and should be charged and arrested. No one is special in this country. And Uhuru Kenyatta should do this. Sasa ana legacy ya kuacha. Hatuwezi danganyana. President Uhuru Kenyatta ana legacy ya kuacha. The only legacy anaweza acha hii country, hii Kenya. I want to say this with because I'm a Kenyan and I'm a revolutionarist. The only legacy President Uhuru Kenyatta will leave in this country is to reshuffle the judiciary. That's only the reason the President Uhuru Kenyatta anaacha. The only legacy, because hana legacy. Legacy yake ni kuiba pesa ya KEMSA imeenda, ofisi yake hakuna mtu anachajiwa, pesa irudi. I love these forces. Stop being used badly. Mnafaa muache. This is your nation, bana. Na venye watu wanaiba mnakataa kuwashika. Ndio familia zenyu pale Geshagi zinaumia. Watu wanakosa madawa hospitali juu ya mtu kama Nyokabi Kenyatta. Barabara ni mbaya pale Geshagi kwa sababu pesa ya barabara imeenda. Vijana wamekosa makazi because pesa ya NYS imeenda. So who is the fool between Kenyans and this crazy politician? This country needs revolutionary. And I want to ask, I want to explain this. The only people who can revolutionize this country, one is media. Media sasa imebeba na deep state. Sasa wanatangaza vitu haziuko, yani Vitu hazina make sense. Secondly, people who can revolution this country is musician. Lakini miziki zenye wanaimba hata Wakenya hawezi sikiza, wataki kusikiza. Ndio maana hata tusikize nyimbo zenyu. Why? Because hazina content to the society. Hazina message. Hakuna, yani hatusikize hizo ngoma zenyu, wimbo zenyu hazina message. Another way of revolutionizing this country, yeah? Forces mkaze buti. Because the more mnatolerate watu kuiba wakijifanya ni wenye nchi, ndio familia zenyu gishagi zinaumia. So mnafaa understand hivi. You must understand this. Kindly. And I want to tell these people, kama unajua umeiba, one day utarudisha. Because, and this is a prophecy, na mtanikumbuka. Hata kama sitakuwa, mtanikumbuka. Remember, you remember me that hii do mmeiba mtairudisha. I promise you. There is a government itakuja hapo kwa hiyo ofisi na mtarudisha hizo pesa. I promise you. Because umeiba na ujinga mingi sana. Hospitali hakuna madawa. Barabara mnaiba. Hata huko tukiongelea tu scandal, scandal, scandal na hakuna mtu anapeleka, hakuna mtu anashikwa. Kazi ni kutegemea MIF, kuomba madeni zimejaa. Na tuko na pesa zetu hapa. Task iko lakini watu wanaiba. KRA pesa bado inaenda. Kenyans, we can't breathe. Kitu ya kwanza, we can't breathe. Ni kubaya, ni kubaya. Na I don't know what to say because Wakenya ni kama muelewi. Because youth, kitu ya kwanza, sasa wanafikiria sherehe, kunywa bangi, pombe. I saw rally moja ya Raila Odinga wakisema nchi inafaa ifunguliwe na vijana na pombe ipunguzwe bei. Vijana, wazee mtaumia, nyinyi ndio mnaumia. Ninyi ndio mnaumia. Now I'm not trying to advocate anyone for presidency. Because wote ni wezi. Hakuna mzuri. Ruto have been in government from 1995, but no changes. Raila have been in politics like 40 years and above, but no changes. Bado watu wanaiba. And Mudavadi and those other people. And I can't advocate for anyone because hakuna mzuri kati yao wote. No one is good. Youth need to wake up. Na tunataka makazi. Na I'm going to start a movement, eh? Because I'm planning to start a movement, eh? For real youth, real and focused youth. When you reform from crime, when wanataka makazi. And corruption must end. EACC, please. Nyokabi must be arrested and arraigned in court. No one is special in this country, no matter what. Sisi wote tunakufa na tunazikwa Kenya. And I want to ask these people, what is life? Let me address this. Let me address this. Eh? Let me address, because if I address the president, I'll be arrested. Let me address the children of Kenyatta. I'll address the son of the president, one, Muhoho Junior. I know one day you'll get to the power. I want to ask you, what is life? Ngina Kenyatta Junior, what is life? Hizi ni maswali mnafaa kujiuliza. Mkiona anti zenyu wanaiba pesa mpaka ya health, mnafaa mnauliza what is life? Because mko na pesa, mko na kila kitu, but anti yenyu bado anaiba. So mnafaa muulize anti yenyu, hey, what is life? What is life? Nyokabi Kenyatta, what is life?
It is so shameless. Mpaka pesa ya madawa. Nyokabi Kenyatta, you must be arrested. Na tumechoka na ushenzi. Kenya need revolution. Because tumeumia kutosha. Kazi yenu ni vitisho na ku man, this country needs revolution. That is one step. Okay. Leo I saw a video of youths, Red Berets, wakisema hey, tua tua bra bra man. Yani government, Mr. President, what man, what are you trying to show us? Vijana wameingia Red Beret, vijana wa miaka 18, vijana ambao hawajamature. Ndio tunaona pale Red Beret wakionyesha wananchi wao ni man. Picha zingine hata Kenya haifai kuonyesha hata nchi za nje. And that's why country kama Tanzania imetupita. Economically tumepita na Tanzania by very very far, because their leader are very focused, no corruption. Yaani Kenya mtu akiiba pesa ya mwananchi ni kitu ya kawaida. Anajua isipelekwa mahali. So what if we elect the same same people to power 2022? Wakenya mnafaa muamke na mfikirie about your future. Not even your future, your kids' future. Alafu government, hamjiulizi mbona watoto wanachoma shule. Kazi yenu ni kujiuliza, okay, wamechoma, wazazi ndio wanafaa walipe the damage. Government should ask themselves, why are the children, high schoolers, burning schools? Hizo ndio maswali mnafaa mjiulize. Lakini kazi yenu mnajiuliza, hey, nani atalipa? Nani atalipa the damage imefanyika? Unaona? So Kenyans must woke up. Mnafaa muamke because ni kubad. We are in a very bad situation. So Kenyans need to wake up because this system of government is dead and this country needs revolution. Only revolution can help this country. Now I want to tell these big families, na nitarudia tena, I want to say this, that hiyo pesa ambayo mmeiba ya wananchi, one day mtarudisha, because these new leaders wenye wanakuja, wenye watakuja na revolution, na wakiascend to power, mtarudisha hizo mali zote mmeiba, mashamba zote za mko nazo Ruiru, mashamba za mko nazo Naivasha, mtarudisha. Hiyo chungu wa Kenya wamefeel mkiwabomolea pale Ruaraka. Yeah? Mtarudisha hizo mashamba. I promise you. One day, one time. Because you are so greedy. You are so, so greedy. To an extent mnaiba hadi pesa ya madawa. Na hii EACC said wameshindwa kupigana na graft. Wakenya ndio wanafaa kupigana na graft. So I'm saying this because I'm a Kenyan and I'm a revolutionarist. I want to say this that Nyokabi Kenyatta should be arrested and arraigned in court kwa pesa ya KEMSA. Tumechoka na ushenzi. Tumechoka na ushenzi. Yaani Kenya imefika mahali, oh gosh. Mimi ana nashangaa sana, nashangaa. I was saying about what can make revolution in this country. Another way of revolutionizing our country is election. Kuchaguana. Asi wote wenye wako government wanafaa waende nyumbani.
Na wenye mchaguangi ndio wanaweza saidia Kenya. Because sasa mnachagua mnasema hey, Raila, Raila. Raila has been in government for 40 years, but no changes. Watu bado wanaiba. No one is brought to book. Kenya, another way is to be patriotic and be fearless. This is your nation. Kenya is for 45 million Kenyans. Not those small families, eh? Wakijifanya ni wenye Kenya. Wenye Kenya kazi gani? Na mnakufa mnazikwa hapa. Man, this country must wake up. Tumechoka na ushenzi, tumechoka na ushenzi na tumechoka na ushenzi. Another way that can make our country change is unity. Kwa umoja. Wakenya tuwangi umoja. Hiyo ni we are so tribalic. Kama sasa nimeona wimbo imeimbwa leo asubuhi na a guy from Kakamega akiita Ruto mwizi. Mwizi, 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 mwizi. Nani si mwizi kwa government saa hii? Na president mwenyewe anajua. Nani si mwizi kwa hii government? Kila mtu ni mwizi. No one is good. And just because you are Raila is standing for... Now I've told you, Raila can't be a Kenyan president. And I'm not inciting. You just look at the history of Kenya. From 2007, 2013, and 2017. Why do you think that Oka will give Raila Odinga the seat? So the only way that Raila can take that seat is by supporting one of his allies. Na sikuja kutuambia ati mtu kama Gideon Moi. Gideon Moi can't be president of Kenya. Hata kuwe na pesa aje, wakuwe na shamba zao sijui ngapi, akuwe na Gideon Moi can't be a Kenyan president. Now I'm not inciting anyone. I'm just talking the truth of the matter. So this country needs revolution. Na nimetaja vitu tano that can make revolution. 1, media. 2, music and artists. 3, unity. 4, being patriotic and fearless. 5, election. Tuwachague wote waende nyumbani. Because kazi gani ni kuiba, ni kuiba, ni kuiba. Waheshimu judiciary, judiciary imekufa, no one is brought to book. Pesa bado inaenda, pesa bado inaenda. Ni kazi gani tunafanya? Na wana aibu. Because wenye wanaiba ndio pale top seat. Top seat pale juu ndio wao ndio wezi wa sugu, wao ndio wezi wakubwa wa Kenya. And president must know this. Wao ndio wezi wakubwa wenye wanaiba pesa ya wananchi. Now walisema Uhuru Kenyatta said Ruto 10, mimi 10. Now see what is happening. Sasa wanamuita mwizi. 2017 and 2013 walikuwa wanaita Raila mwizi, mchawi. So there's no unity in Kenya. And unity is the one of the things that can revolutionize our country, because our country needs revolution. And this starts with youth, eh? Youth tunafaa revolutionize this country. Because youth ndio wameumia kutosha. And I don't know what to say. Because youth sahi wanafikiria tu pombe, bangi, party. You know, we need to wake up. And one thing that I'll do, I'm going to start a movement. Now I'm very serious. Because sifurahi kuona vijana wakiuliwa ghetto, Kibera, sijui Githurai, sijui wapi. Kitu ambacho kinafanya vijana waibe na kuwa na crime ni jobless youth. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye inafanya vijana waibe mtaani, waibie watu masimu na manini, because hakuna kazi. Na vijana wanataka kazi. Vijana wameamka na Wanataka makazi. I'm going to start a movement. Hashtag Linda Kijana. Linda Kijana. We are the next generation of politics. We are the next generation of economy development. We are the next generation of forces. We are the next generation of even the presidency. We are the next generation of politics. We are the next generation of this country. So, kijana lazima alindwe. Vijana lazima muamke. Wacheni bangi, wacheni pombe, wacheni hizo vitu zingine za mnafanya huko ghetto na kuibia watu. Why can't you start a revolutionary group? And I want to tell these forces, mwache kutumiwa vibaya. Mnatumiwa vibaya. Na I want to talk about this country kidogo, because I want to talk kidogo about this country. One thing I have come to notice, these leaders wanaabudu pesa. These forces wanaabudu pesa. Detectives, EACC ni pesa wanaabudu and fearing. This is your country. Bana eh. This is your country. Hakuna mambo na kuabudu pesa. Because hizi pesa bado wanakufa na wanaziacha hapa. Huyu ni mtu ambaye anapumua kama wewe, anakula kama wewe. Akiiba shika yeye, eka yeye ndani. Tumefika mahali Mkenya anaweza uliwa, but hakuna venye the person, because ati babake sijui ni nani, ni inspector, and this boy of Mutyambai should be arrested. Those are two lives of people wenye ameua. Those are two votes, Mr. President, huyo kijana ameua. Na mnataka kumwacha hivyo. This country need revolution. Ati just because my father sijui ni MP, sijui just my father because ni senator, naendesha gari kwa barabara venye nataka. Bana vijana muamke, ni kubaya, ni kubaya sana. The next government that mta-elect, and this is a prediction, it is going to kill your economy until you woke up your heads. Because this politician kitu moja wamejua, Wakenya ni waoga. You fear too much, and this is a nation. You fear too much and this is a nation. So kitu moja hii serikali imejua ni Wakenya ni waoga, hawana umoja. So tribalic. Tribalic will kill this nation until ile siku mtaamka, mshikane kwa umoja. Because the more mnaendelea kushikana, the more mnapiganishwa. Mkisema Ruto mwizi. Nani si mwizi kwa government? Kila mtu ni mwizi. From top to bottom. Kila mtu ni mwizi. Na Ruto aache kudanganya watu ati bottom up economy. First is to fight corruption and reshuffling of judiciary, because judiciary, those judges and magistrate, so corrupt, wanaabudu pesa kama kitu ingine. So one of the things is judiciary to be reshuffled. Another thing, fighting corruption. Now, I don't think this country, corruption will end in this country. I don't think so. Until you elect smart people, is the day you'll know that this country can change. Because tuna rotate, eh? We are rotating. It's like rotating. We are rotating at the same place. Tuna rotate, tuna rotate pahali pamoja. Ati dynasty, huyu akiachwa, Kenyatta. Kenyatta akitoka, Moi. Moi akitoka, Muhoho Junior.
Moi Junior akitoka, tunapatia ngine Kenyatta Junior. Kenyatta Junior akitoka tunapatia sijui nani. This country must wake up. We must wake up and think about our future because ni kubad. Ni kubad, ni kubad sana, ni kubad sana, and we must wake up. Yeah. Na nawapenda sana wa Kenya. I love you so much. I'm Ndichu the activist. Let's see you later. Maybe on Friday I'll be online and I'll talk about Kenya because this is my nation. And I won't keep quiet because this is my nation na nitaongea. Vijana lazima waamke. Linda kijana. Yeah. And I love you. I love you Kenyans. Nawapenda sana. Yes, I love my country so much. Be blessed. Love you. See you on Friday.